Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 4 of Ramadan, mashallah. Kama wewe ni mgeni kwa channel yangu hii ni basi make sure una subscribe na unapatia video hii ni thumbs up inshallah. So mwanzo kabisa tulianza kwa kushambua shambua viazi, carrot, vitunguu, yani vitu tutakavyohitaji kwenye menu yetu ya leo. Na pia tulikuna nazi. Hizi nazi zilikuwa kwa ajili ya ndizi za kiume. Na hapa mashallah nazi zetu tumeshamaliza kuzikuna, na hizi ndo ndizi za kiume zenyewe. So hapa tunaziprepare, tutazishambua kisha maganda yake tutaweka kwa chini. Maganda husaidia ndizi za kiume zisiweze kugandia kwenye sufuria namna hii. Unaona kwa chini tumeweka maganda kwa sababu ndizi za kiume zenyewe tayari huwa zina sukari, so huwa ni rahisi kushika chini. Na tulikuwa na kuku aina mbili. Kuku hii ya vipande vidogo vidogo ilikuwa ni kuku ya chicken spring rolls, na hii kuku ambayo tumeikata kiurefu urefu ilikuwa ya filling ya chicken pockets. Mashallah, unaona vile zilivyo, tumezikata kiurefu urefu. So baada ya kukaranga kuku wetu inakaa namna hii. Unaona tumetilia kitunguu na viungo pamoja na pilipili boga. So tutaikaranga hivyo mpaka itakapokauka. Na hizi kwa kando ndio salads ambayo itakwenda na hiyo filling kwenye chicken pocket. Na pia tulitayarisha nyama ya kima. Nyama ya kima ilikuwa kwa ajili ya sambusa, na hapa iko tayari. Tunaikamulia limao, tuitie vitunguu na dania pamoja na pilipili boga na carrot, tuiepue ili tuweze kufunga sambusa zetu. Na pia kwa siku ya leo tulifanya matobosha. Hapa tuko tunadungilia ama tunafanya matobo kwenye matobosha yetu. Na hapa kazi ya kufunga spring rolls pamoja na sambusa ilikuwa inaendelea. So hizi ni spring rolls zinafungwa namna hiyo, yani unashikanisha pembe na pembe kisha una roll. Na hapa tulikuwa tunafunga sambusa. Tunaona sambusa inavyokaa iko na vegetables, vitunguu, carrot pamoja na dania na pilipili boga. So inaitengenezea kipockets kama hivyo, kisha unaingiza nyama yako. Alafu tulikuwa na manda nyingi ya kutosha. So manda nyingine tulitengeneza ladies fingers ama Zainab's finger. Na hapa kwa kando hunu unga kwenye dishi la orange ilikuwa ni unga wa hizi ndio chicken pockets zetu, yani filling yetu ya chicken pockets zitaingia hapa. Na hapa nimeshaziweka kwenye oven. Naona vile zilivyofura, tunasubiri ziive vizuri. Basi zikiiva zinapata rangi nzuri, zinakuwa kama hivi mashallah. So hapa tayari kutia fillings ndani. Unaona vile ilivyo mkate, yani uko very spongy mashallah. Na hizi kwa kando ndo chicken fillings zetu, yani hapa kuna kuku pamoja na vegetables zake. Basi baada ya kutia filling inakuwa namna hii, na juu tuna top pamoja na mayonnaise na mustard, inakuwa kama hivyo mashallah. So kwa ujumla leo vyakula vyetu tulifanya viazi karai, chicken spring rolls, sambusa na chicken pockets mashallah. Na kwa vitu vya sukari ama vitu vya tamu tulikuwa na ndizi za kiume mashallah, ndizi za kiume zimekolea nazi vizuri, pamoja na Zainab's fingers ama ladies fingers na matobosha. Na kwa vinywaji kama kawaida yetu tulikuwa na juice. Juice ya leo ilikuwa ya passion na kahawa pamoja na chai. Na kwa main food yetu leo tulifanya roti na cabbage. Karibuni na inshallah, kama huja subscribe kwenye channel yangu hii, make sure una subscribe na unaipatia video hii thumbs up.